Na kwenye taarifa ya tanzia, mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela ameaga dunia. Mbotela ameaga dunia asubuhi ya leo akiwa na miaka 85. Familia ya Mbotela ikiwa na huzuni tele imeomba muda kuomboleza kabla ya kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Leonard Mbotela ameacha mjane Alice Mbotela, watoto watatu Aida, Jimmy na George Mbotela. Tasnia ya wanahabari imemwomboleza Mbotela kama mwanahabari aliyetoa mchango mkubwa katika jamii na vilevile tasnia hii kwa jumla, akifahamika sana kwa kipindi chake maarufu cha Je, Huu ni Ungwana, kilichoangazia madhila katika jamii. Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi kwa familia ya Mbotela, huku akimkumbuka kama mwanahabari aliyejitolea kukuza vipaji vya wanahabari wengine wachanga.
La hivyo, lakini ndivyo ilivyokuwa na tukapokea tu tukimshukuru Mungu kwa yote. Kuwa anaugua maradhi ya pneumonia, alikuwa na low blood pressure ndio ilikuwa inamsumbua sana, inapanda inashuka, inapanda inashuka, kucontrol ilikuwa shida sana, na pia madokta anasema nao pia uzee pia nao ulikuwa na sababu, ulikuwa umecontribute kwa hiyo maradhi yake.
Nitamkumbuka baba mkubwa kwa mambo mengi. He was a very kind and generous man, lakini kile kitu ambacho kina stand out sana yeye as a personality, alikuwa ni mtu mcheshi by nature. Kando na mambo mengi, he was a very joyful person. Unaweza kwenda kwake ukiwa downcast na ukatoka umeinuliwa.
Alikuwa mtangazaji mashuhuri ambaye alipendwa na wengi na amekuwa active mpaka siku zake za mwisho. Kwa hivyo Mungu alimpenda, na tutaomba pengine serikali kama wanaweza kufanya mipango waiangalie familia yake, kwa sababu amechangia pakubwa sana katika hili taifa katika mambo ya broadcasting. So serikali ichukue jukumu, iangalie familia ya Leonard Mambo, isaidie kwa pale mahali ambao watakuwa na hitaji msaada zaidi.
Na mtazamaji, bila shaka.